Yuboxtv.
Mahakama ya Wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 na fidia ya shilingi milioni 1 mfanyabiashara Kaloli Mkusa mwenye umri wa miaka 30, mkazi wa kijiji cha Msisina kwa kosa la kumbaka mama yake mzazi. Hata hivyo, taarifa zinasema kuwa mtuhumiwa na baba yake ambaye anafahamika kwa jina la Joseph Mkusa, ambaye hapo awali alimwekea dhamana, wametoweka kusikojulikana na hati ya kukamatwa tayari imetolewa. Akitoa hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo, Emi Msangalufu, amesema kuwa mtuhumiwa alifanya tukio hilo Mei 7 mwaka 2021, ambapo siku ya tukio mtuhumiwa alikwenda nyumbani kwa mama yake majira ya usiku na kuvunja mlango huku akiwa ameshika panga na kumtisha kumkata kwa kumpiga na ubapa wa panga. Licha ya mama yake kumsihi asifanye hivyo, lakini mtuhumiwa aliendelea na mwisho alimbaka mama yake mpaka alipomaliza. Baada ya tukio hilo, mama alitoa taarifa kwa majirani. Baadaye serikali ya kijiji ilitoa utaratibu wa kumkamata kijana huyo. Watu wa karibu wanadai kuwa tukio hilo linatokana na imani za kishirikina kwa sababu mtuhumiwa huyo ambaye ni mfanyabiashara alikuwa akifanya biashara zake Tunduma mkoani Songwe na alirudi akafikia kwa baba yake ambapo alikuwa analalamika kwamba biashara yake imeyumba. Kwa mujibu wa mahakama, kifungo hicho kitaanza kutumika mara tu baada ya mtuhumiwa atakapokamatwa. Ikumbukwe kuwa hati ya kukamatwa ilitolewa tarehe 9 mwezi wa 3 mwaka 2022. Hii ni Yuboxtv. Instagram, Facebook na Twitter tunafahamika kama Yuboxtv. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Yuboxtv.
Yuboxtv, we empower the future.